Tarehe 11 tumeanza maonyesho hapa na uhamasishaji, na leo tunaelekea kilele, ambao kilele kamili ya tukio letu ni kesho, ambacho hiyo event tumeita Walkathon and Adventure ndani ya msitu wa Magamba, msitu wa inaitwa Magamba Nature Forest, ambao sisi kesho ni kilele cha kutembea ndani ya msitu. Watu wamejisajili na wako waliojisajili kilomita 10, kilomita 5, kilomita 15 na watu wa kilomita 30 wa baiskeli. Kama wageni wanatoka Ujerumani, wanatoka Uholanzi, wanatoka Marekani, wanatoka Uingereza, wanakuja kutembea kwenye milima ya Usambara ya Lushoto, wanakuja kutembelea Magamba. Kwa nini Mtanzania usiuje kwenye eneo ambalo na ina vivutio kama hivi? Kwa hiyo kama ambavyo wageni wanafurahia mandhari ya nchi yetu, mandhari ya msitu wetu, mandhari ya waterfalls, mandhari ya hivi vilima ambao ni vivutio, kwa nini sisi tusiende? Kwa hiyo nataka na sisi tunasema kwanza Watanzania kwanza tujivunie kilichoko kwetu, kilichoko Lushoto. Kwa hiyo Lushoto katika mkoa wa Tanga tunataka tuwe na watalii wengi. Kwa miezi mitatu tu tumeshafikisha watalii 1700 wanaotoka nje. Kwa hiyo tunataka mpaka tufunge mwaka wa fedha 2024 mwezi Juni tuwe na wateja zaidi ya watalii zaidi ya 4000. Na inawezekana kwa sababu tayari dalili imeshaonekana.
Mpaka sasa tuna washiriki takriban zaidi ya 130 ambao wamethibitisha kushiriki kutembea kilomita 5, 10, 15. Na pia kutakuwa na washiriki wa baiskeli. Leo hii tunategemea baadhi ya watalii wa ndani, watalii wa nje kwenda kulala ndani ya hifadhi.
Tunayo Magamba Nature Reserve, tunao mlima Kigulu Hakwewa, tuna Irente Viewpoint, tuna German Cave, vile vile tuna maporomoko ya maji na vyakula vya asili pamoja na uoto ambao uliweza kudumishwa zaidi ya miaka 100.